Nakupenda. Natamani turudie lile tendo nikiwa na akili zangu timamu.
Mimi nilizoea manyanyaso, lakini wewe umeshindwa hata kujali familia yako na kumjali mdogo wako Ana. Kweli?
Sitaki kuamini ninachokiona. Niambie ninaota.
Au wote kipenzi changu. Alvin ni mpenzi wangu. Nimeshalala naye zaidi ya mara kadhaa. Kwa hiyo nimechoka kujibanabana humu ndani.
Babe, unanitania? Sema basi kama unanitania. Ongea kitu baba.
Pole sana. Hiyo ndo rangi halisi ya dada yako.
Lakini hii sio sawa. Tumekubali tusiondoke. Mbona anaendelea kufanya unyanyasaji ndani ya nyumba?
Mimi nishamzoea na kuonea huruma wewe tu.
Shemeji, vitu kama hivi unatakiwa uvikemee. Wewe ndio baba wa familia.
Kwa miguu gani? Na naweza kufanya nini? Hapa yenyewe nilipo nipo kama tu nimehifadhiwa.
Unamaanisha nini kusema umehifadhiwa? Hapa ni kwako shemeji.
Hapana, sio kwangu. Mali zote zinasoma jina langu.
Unasema nini shemeji? Mali zote zimeandikwa jina lake. Kivipi?
Niliingia chaka, nikamwandika kila kitu yeye. Nilifanya kwa mapenzi, kumbe naishi na jambazi.
Ulikosea sana shemeji. Yule ni dada yangu, lakini namjua vizuri. Sijui hata kwa nini nimekubali kuja kuishi hapa. Mbona sasa navyodhalilika?
Ah, msijisumbue jamani. Huu mlango umefungwa. Funguo uko nazo chumbani.
Jamani, sasa mambo gani haya? Mbona dada muda wote anatunyima uhuru wetu?
Ulikosea toka mwanzo kuja kuishi hapa shemeji yangu.
Shemeji, nilijua kabadilika. Mara mimi hata ningekusikiza tungeenda Tanga.
Mimi sitaki kuongea chochote hapa. Mimi nachokiomba mnifanyie mpango niondoke.
Kijana, Haika ni mwenda wazimu. Usifosi kufanya vitu ambavyo havitaki.
Huu ni uonevu jamani. Yaani uonevu hali ya juu kabisa.
Ila nilikwambia mpenzi wangu, nadhani hata mwenyewe umejionea.
Usijali, kuwa na subira tu, yana mwisho.
Hata sielewi. Nimechanganyikiwa kabisa.
Unajua akili yangu inanitosha mwenyewe tu. Naweza nikavunja huu mlango hapa sasa hivi.
Alvin, sikushauri hata kidogo. Akili ya Aika naijua mwenyewe pia.
Kwa hiyo tutakaa hapa mpaka lini sasa?
Hadi pale ataposema inatosha.
Yaani ungeniambia haya yote kabla, nisingekuja hapa. Najuta sana, najuta.
Alvin, usinilaumu mpenzi. Huwa hatujui yajayo. Ndio maana unakuta tunajipa matumaini ya kufanya mambo ambayo hatujui athari zake.
Mimi sipendi kabisa haya maisha. Yaani kama nipo jela. Hapana bwana.
Ngoja tuone njia ya kutoroka. Nakuomba usinifanyie kitu chochote dadangu. Bado napenda maisha yangu.
Ana, usinijaribu. Nadhani unanielewa mimi ni mnyama kiasi gani. Sasa naomba usinipime imani.
Nisamehe dada. Nakosea leo, mimi nitaendelea kukaa hapa.
Na Alvin ni mpenzi wangu mimi, naomba nikae naye. Kama wewe unamtaka Charaza, basi kaa naye.
Hapana dada. Mimi Alvin nitakuachia. Hakuna shida.
Safi sana. Ole wako uwe naye karibu tena. Alo, hautonipenda kabisa, yani hautonipenda.
Nakuahidi dada. Naapa kabisa. Siwezi kwenda kinyume na wewe dada.
Samahani sana Ana, nakupenda sana, lakini sina namna. Aika amenishika pabaya sana mimi. Najua unaumia, lakini sina namna mamangu. Nisamehe sana.
Nyamaza tu shemeji yangu. Unatakiwa uzoee tu hayo kwa sasa.
Haizoeleki shemeji. Aika amekuwa mnyama sana. Nawezaje kuvumilia kuona uchafu unaofanya humu ndani? Si bora tu niende mbali.
Mimi nililia we mpaka sasa hapo naona nini? Nimeamua tu kukaa kimya.
Shemeji, natamani Aika elewe. Mimi ni binadamu na nina nyama pia. Mbona endelea kunifanyia mambo kama haya?
Kama alimuua huyo binamu yenu na akampa kesi huyo ndugu yenu, huyo sio mtu wa kawaida kabisa huyo.
Yaani naumia sana sana. Kuna wakati mpaka nataka kujiua shemeji.
Usifikie huko na kuomba please. Nielewe Ana. Na huko sio kuzuri. Muombe Mungu, kila kitu kitakuwa sawa inshallah.
Mateso ndio kitu pekee kilichobaki hapa shemeji. Aika amekuwa mtu ambaye sio wa kawaida tena.
Nakuonea huruma sana. Sina jinsi tu.
Sina uwezo wa kwenda polisi, sina mawasiliano na ndugu zangu, sijui hata nakusaidiaje shemeji yangu Ana.
Maskini mimi, maisha gani haya sasa? Hmm? Kwa nini sikukumbuka matatizo ya dada yangu? Nisamehe sana Alvin, sitaki kukulaumu kwa chochote. Itabidi nitafute mbinu ya kumshinda huyu dada yangu. Siwezi kukubali anipokonye tonge mdomoni.
Sio kama na mapenzi na wewe, wala nataka kukutumia tu. Niliahidi kuumiza wanaume wote katika huu ulimwengu.
Yaani maumivu ninayoyasikia niliyapata mimi miaka ya nyuma. Haika hana ubinadamu, inabidi uzoee tu Ana. Ungeenda kulala sasa, maana ni usiku Ana.
Unadhani na usingizi? Hata sina.
Sasa usisubutu basi kuongea na Alvin, maana utaleta taharuki akiwa hapa.
Maisha magumu sana haya shemeji.
Vumilia tu, maana ndio hali halisi ya sasa.
Kwa nini unasema hivyo shemeji?
Usisubutu kabisa, tena usisubutu, utakipata nilichokipata mimi. Sikushauri kabisa. Ni stori ndefu sana mama, sijui nianzie wapi, lakini kilinikuta kitu kizito mno.
Yetu yalikuwa mazuri sana. Hata siku moja sikufikiria kama tungekuja kuishi katika maisha kama haya. Kumbe mwenzangu alikuwa na yake. Baada ya kumkabidhi tu mali kwa upendo wangu, ndio akaanza kunigeuka na kunipa sumu taratibu iliyoua nguvu za miguu yangu. Unajua mke wangu, sasa hivi sijui kwa nini naona kama yaani nahisi kama vile miguu yangu inaishiwa nguvu. Yaani kila ninapojitahidi naona kama nakuwa sina nguvu, afu kama maumivu maumivu hivi. Ganzi sio ganzi, sijui kwa nini yani. Au kesho niende hospitali.
Hospitali kufanya nini? Unataka kwenda kuanza kutupa hela huko? Eh?
Unamaanisha nini kusema hivyo mke wangu? Maana miguu inanyong'onyea kila siku. Aika, mbona unatabasamu?
Hiyo ni kazi yangu. Nashukuru hatua yangu ya kwanza imeshakamilika.
Kazi yako? Sijaelewa unamaanisha nini?
Simama kama unaweza. Simama basi. Hiyo ni kazi yangu. Nashukuru hatua yangu ya kwanza imeshakamilika.
Aika, siamini unachosema. Mbona umenifanyia unyama kiasi hiki?
Sina majibu kwa leo, ila adhabu yako ya kwanza utakaa hapa hapa kwa siku hizi 3. Yaani jua lako, mvua yako, na msaada wangu nitakaokupa mimi ni chakula na maji tu. Haja ndogo kubwa utamalizia hapa hapa. Baby, njoo basi nyumbani. Nimemiss mapenzi yako matamu. Yes. Sawa.
Huwa anasingizia ugonjwa, lakini kiukweli ni dada yako. Namuogopa sana, sababu ana mtandao mkubwa mno.
Ngoja tu nikae kimya, maana sina cha kuongea zaidi. Naogopa sana shemeji, ili nife, lakini kuliko kuendelea kupata maumivu ya milele zaidi.
Ndio maana nakushauri usijaribu hata siku moja Mimi bora niue, lakini haya manyanyaso na mateso hapana.
Humu ni zaidi ya jehanamu. Yaani sielewi nitawezaje kumwokoa hivi.
Hadi atake mwenyewe ndio utamuokoa.
Kipenzi, mbona umekaa kinyonge?
Ulitegemea nitakuwa na furaha nikiwa hapa?
Kwani mwanzo ulikuwa unapataje furaha hivi? Mbona unaleta mambo ya ajabu? Kwani hata mimi pia si mwanamke?
Unajisikia kweli wewe? Huoni hata aibu? Mumeo yuko hapa hapa, unadhani mimi namwangaliaje?
Ameshazoea huyo, sio hata kumhofia.
Lakini hii sio sawa. Hatutakii kabisa kuishi hivi. Hatutendi haki hata kidogo.
Sawa basi, tuende zetu nje ya nchi tukaishi huko. Jifikirie, narudi baada ya dakika kadhaa. Unasemaje wewe? Yaani ya itaita yako kila saa mimi nachoka.
Naomba kushauri kitu mke wangu. Mimi binafsi nimekubaliana na matokeo kwa sababu nakupenda, lakini unaumiza sana Ana na Abi.
Nawasumbua na nini? Au nawaumiza na nini kwa mfano?
Wewe unaona sawa mwenyewe? Wewe unachokifanya unaridhika mke wangu?
Mimi hata sijali. Kikubwa nafsi yangu ina amani na furaha. Yaani mimi nafanya nafsi yangu vile inapenda.
Haya bwana. Mimi nimenyosha mikono yangu. Samahani kwa kuuliza. Sawa?
Na usirudie tena maswali yako ya kijinga. Sasa na leo utalala hapa hapa.
Nishazoea. Wala sio mageni kwangu haya.
Heri kifungo kile cha ofisini ningekikubali kuliko haya ya huku jamani. Ukisikia kuruka mkojo kukanyaga kinyesi, ndio huku sasa. Nimeingia cha kike. Hii nimeingia cha kike kweli kweli.
Mbona hakuna network tena jamani? Hiki nini sasa? Au Haika ndo kafanya hivi?